Nebukadneza
Aweza kutuokoa, aweza kutuokoa, hata asipotuokoa, bado atabaki kuwa Mungu. Aweza kutuokoa, aweza kutuokoa, hata asipotuokoa, bado atabaki kuwa Mungu.
Yesu aweza, Hatutasujudia sanamu
Aweza kutuokoa, aweza kutuokoa, hata asipotuokoa, bado atabaki kuwa Mungu.
Mungu tunayemwabudu,
Aweza kutuokoa, aweza kutuokoa, hata asipotuokoa, bado atabaki kuwa Mungu.
Mungu tunayemwabudu, Yahweh.
Yeah. Hallelujah. Wahubiri, title yangu nasema wahubiri muliowaambia au kuaminisha waumini wenu kwamba kanisa litanyakuliwa kabla ya mpinga Kristo. Muliharibu akili za watu wenu, mulifanya kazi ya shetani, mulifanya kazi ya shetani kwa kujua au kwa kutokujua. Swali la kujiuliza moja tu la mapema, huyu ataitwa mpinga Kristo, ataitwa mpinga wa Kristo, ataitwa mpinga Ukristo. Atapinga Kristo yupi? Wakristo wapi? Ukristo upi? Kama Wakristo wenyewe watakuwa hawapo. Hii nimefahamu kwamba ndio maana wahubiri, yani jitihada za Magufuli zilikuwa za kawaida sana kwenu, za kawaida, na kipande kikubwa cha wahubiri mmefurahia sana kufa kwake. Hamkuona alikuwa anafanya nini? Hamkuona kwamba alikuwa anapambana na hayawani wakali. Hamkuona kwamba alikuwa anafanya jaribio la kuzuia mpango wa shetani kuitawala dunia. Mlimwona adui ama mlimwona wa kawaida? Kwa sababu nyie vita vyenu ni vya kiroho. Vita nyie mnampinga shetani kiroho, munaomba kiroho. Amna my dear, amna. Sema nyie ni viongozi vipofu wa vipofu. Ni viongozi ambao ni mmebadilisha jina la kanisa tu, hasa mnaandika Kiingereza, lakini mfumo ni ule ule wa kibepari, mfumo ni ule ule. Mmoja ashibe, wengine waishi kwa shida. Mmoja aendeshe gari zuri, aishi kifahari, aishi kwa uhakika, wengine hata ada za watoto sio hamna, kwa sababu ni kuambiwa. Biblia hii ililetwa na wazungu, hii ilileta kwa kusudi la kuwaumiza wengi, kumnufaisha mmoja. Kwa hiyo mmepokea maandiko, mmepokea Biblia kwa picha ile ile. Ni watu ili sasa muwadanganya watu, muwadanganye mupate sana mali zao. Lazima muambie wenyewe wanaenda kupata mbinguni, Yesu huyo yuaja, Yesu huyo wewe unakula, unaendesha gari, unakaa kwenye nyumba nzuri, watoto wanasoma shule za kimataifa, watu wako unaambia Yesu yuaja. Huo ndo mpango wa wazungu, wachukue madini, wachukue vitu vyetu, waseme nyie ni wasafiri, nyie ni wapitaji, Yesu yuaja kuwachukua. Na nyie toa, jenga, nibariki, nunulie gari. Nimecheka kijana mmoja akaigiza akasema wachungaji wao tunawapa hela moja kwa moja, tunawachangia michango moja kwa moja, ila wao wanatuombea sisi baraka. Akasema sasa na sisi wanapohitaji magari, wanapohitaji chochote, tuwe tunawaweka chini, wanapiga magoti, tunawaombea vije. Hivyo ni vitu ambavyo mumeigana, yani mumeigana, ni nembo nyingine, kusudi lile lile, jina lingine la kanisa la dini, kusudi ni lile lile.
Mumesoma andiko gani? Andiko gani nasema kanisa itanyakuliwa kabla ya dhiki kuu? Biblia ipi? Hii au ndio vile mkisoma kahaba vichwa 12 vya joka, mnaanza kushughulika na mafumbo wakati vilivyo wazi hamujamaliza, hamujaviweza. Viongozi vipofu wa vipofu, ukashughulika na vichwa 12. Theolojia, mimi sijasoma theolojia, sijasoma theolojia na sifikirii kusoma kwa ushetani wowote na hatua yoyote. Chukueni yoyote, tungeni sheria yoyote, isukumeni serikali ichukue hatua zozote. Kuna wakati nikiangalia vizuri theolojia ni kitu kama cha kusoma historia ya mambo yalikuwa, lakini humo ndani kumeingia na waganga njaa wengi ambao ndio waliopotosha sana sana historia husika. Badala ya historia kumeingia vimafundisho vingi vingi vya kutunga, vingi vya kishetani. Ndivyo vilivyowasomesha maandiko ya majoka la vichwa 10 na una dini na vichwa 12, vitu vya wazi umemaliza wewe. Kumbukumbu 29 mstari wa 29, Biblia inasema mambo ya siri ni ya Bwana, yaliyofunuliwa kwetu ni yetu sisi na watoto wetu. Kwa nini tuna dini na mafumbo? Nina ufunuo, ngoja niandike kitabu cha ufunuo nikifafanue kitabu cha Daniel. Umefafanua lipi sasa? Unakwenda kutunga mambo juu ya Mungu wangu. Haya, mpinga Kristo atapinga nani? Mimi nataka nisome maandiko yaliyo wazi, yaliyo wazi, yaliyo wazi. Nitaacha kipengele kimoja tu ndo tusibishane hapo. Mathayo 24. Nisome maandiko yaliyo wazi kabisa. Ndo maana hamkujua hata umuhimu wa Magufuli. Yaliyoandikwa, unabii ulioandikwa lazima utimie. Unabii ulioandikwa lazima utimie. Mungu yupi? Mungu yupi? Mungu hatamani kumwangamiza mwanadamu. Hatamani kumwangamiza mwanadamu. Unabii mwingi Mungu alitoa akitaka yatokee, yawashtue watu wamrudie. Ni kweli anaweza kuangamiza, lakini anaogopa nini kuangamiza? Anaogopa nini? Mungu hataki kumwangamiza mwanadamu. Kabla sijasoma huu ujumbe, sijasoma sasa kuingia mpinga Kristo atakuja wakati gani kwa mujibu wa Biblia hii, sio hizo hizo mnazookota okota, hii tu ya kawaida King James sio mnaita imewashinda, mmeshachukua ya kisasa, mmechukua ya Kiyunani, mmechukua ya Kiebrania, mmechukua ya wenda wazimu tu, wehu tu. Kidogo kikikushinda kikubwa hukiwezi. Hii ndogo imeshindwa kukusaidia, unaenda kuchukua ya Kiyunani, ya Kiingereza, ya Kiebrania, ya Kifilisti, ya Kiislamu, unachukua, unachukua, unachukua kutambishia tu Kiyunani, Kiingereza, Kiebrania, shamba tu. Kiebrania, Kiyunani ni sawa na Kichaga tu na Kisafwa na Kindali, shamba tu, tambishia wa shamba tu. Imani kilikuwa ni kitu cha kukufungua akili, uendeshe vitu kwa akili, vinavyoonekana kwa macho, dili navyo kwa macho, pambana navyo kwa macho, sukuma kwa macho, vilivyo siri ndio vya Bwana. Vita vyetu ni vya kiroho katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unachojua wewe huna wajibu. Wakili kazi yake ni wakili naye ni kumtuma Bwana akapambane kwa roho. Naye akamtuma. Wakili ni kuwakilisha mawazo ya Mungu, mpango wa Mungu, ambavyo hapana anasema hapana, vilivyo sawa anasema sawa. Kwa hiyo nikusomee Maombolezo ya Yeremia hapa. Mungu ana mpango wa kumwangamiza mwanadamu. Anaacha yote haya, anaacha yote haya ili mwanadamu ashtuke, mwanadamu ageuke. Nyie lazima unabii utimie, lazima utimie. Najua mbarikiwa, mnajishughulisha kupinga kitu ambacho lazima kitokee. Sio lazima kitokee bwana, sio lazima kitokee. Mungu hapendi kumwangamiza mwanadamu. Ngoja nikusomee wa Maombolezo sura ya 3 mstari wa 31. Kwa kuwa Bwana hatamtupa mtu hata milele, maana ajapomhuzunisha atamrehemu kwa kadri ya wingi wa huruma zake, maana moyo wake hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Ukisoma nyaraka za Paulo na maelezo kadhaa ya Daniel anasema niliwahuzunisha ili pengine mshtuke. Mungu katika Ibrania anasema mwana mpendaye humwadhibu. Anaruhusu haya ili tushtuke, na tusiposhtuka kweli anaangamiza.
Haya, nirudi kwenye mpinga Kristo. Atakuja baada ya kanisa kunyakuliwa. Mimi nitafutie Biblia. Najua hapa ni miasia tu. Huyo anayeongea ni nani huyo? Unajua sisi tupo mababa. Tupo tunaheshimika na serikali, tunajulikana na serikali. Vya kujulikana serikali ni vyenu wenyewe. Waliomuua Yesu hawakujulikana na serikali. Vya kujulikana serikali ni vyenu wenyewe. Baada ya kuishi katika namna iliyonyoka kabisa, iliyonyoka kuokoa na kuleta tija kwenye maisha ya watu inayoonekana, na wadanganya wataenda kula mbinguni, wewe unakula hapa hapa. Tumbo hilo limeotea mbinguni. Hayo matumbo mlio nayo, magari hayo mnaendesha mbinguni hayo. Minyumba mlio nayo, mipesa mlio nayo benki hiyo, hiyo mihela iko mbinguni. Watu wenu hata ada za watoto hawana mbinguni, mbinguni, mbinguni. Ndio maana amewadanganya, wapo tu, wapo tu. Sasa kanisa linanyakuliwa, kanisa linanyakuliwa na mibarakoa ameweka mdomoni, kanisa linanyakuliwa. Magufuli kawapigania, kafa akiwa anapigania shetani asitawale duniani ama asitawale Tanzania. Mpaka kuna baadhi mmeamua kuwa nyuma anayesema ushoga ni faraga, ndo Mungu amewatokea, amewaambia huyu ndiye atakayekuwa ametokana na Mungu. Wana wa majoka mliolaaniwa. Mtu anayesema ushoga ni faraga ndo Mungu amtumie huyo. Mijitu inakataa uwepo wa Mungu usiku na mchana, inapigania ushetani kutawala duniani. Ndo Mungu anakufunulia kwamba huyu ndo atakuwa mtawala atakayetoka kwa Mungu. Mungu gani? Mungu joka, enyi wana wa majoka. Mungu gani? Mungu joka. Ameondoka Magufuli. Jifunikeni kitambaa usoni, jifanyeni hamu yaoni. Yanakuja. Yanakuja. Sema haya magonjwa yalitabiriwa, yalitabiriwa magonjwa yalitabiriwa, kwa hiyo lazima yatokee. Ni ugonjwa huu. Ni ugonjwa huu. Ngoja nikusomee maandiko haya katika Wathesalonike na Mathayo. Na uje ulete andiko moja, moja tu, moja lilo wazi, nasema kanisa itanyakuliwa kabla ya mpinga Kristo. Leta moja tu. Mmeharibu akili za watu. Yaani yote hiyo ili mzidi kuwaibia, kwa sababu Yesu yu waja. Toeni pesa, toeni, toeni. We kitambi akiotei mbinguni kinaota hapa hapa. Magari mazuri amuendeshe mbinguni, mnaendeshe hapa hapa. Nyumba nzuri na mipesa mingi sana mnayo, hamwendi kuendesha mbinguni, mnaendesha hapa hapa. Miera hiyo mnayo hapa hapa. Hakina kibwetere. Hakina kibwetere. Hapa sijui naongea nani. Mimi sifuatiagi miimani yenu. Nimeshtushwa na comment zinakomentiwa mara kusema wewe kanisa inanyakuliwa kwanza. Kanisa inanyakuliwa lipi? Haya, ngoja nisome mstari wa 15. Mathayo nasoma mstari wa 15 mpaka 31. Mpaka 31. Nisome tu kwa haraka haraka. Mstari mmoja tu wa chukizo la uharibifu, si uchambui sana hapa. Tukienda kwenye Wathesalonike tutaona hii chukizo na korona na chanjo vinaendanaje? Vinaendanaje? Unaacha kutumia macho na akili za kawaida. Wasomi wanatumia mikaratasi. Wanaona kabisa korona hatujafunga mikaratasi mdomoni, shindilia mdomoni, hatujatawanyika, hatufi. Wanasema ipo, ipo, hiyo, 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 hiyo. Wasomi wanatumia mikaratasi, wanasayansi wanatumia mikaratasi. Akili zote wamechukua wazungu. Watumishi mnatumia Roho Mtakatifu na kiroho. Akili wamechukua wazungu. Vinavyoonekana hamudili navyo, mnadili na vya rohoni. Mtaviweza nyie. Mtaviweza nyie, mtaviweza. Hey. Sema tu waoga na nyie mmeshiba. Ni wa ulimwengu huu, ni wa dunia. Hata likija hili, mbona mlivaa tu mibarakoa tu, mlivaa kanisani? Mbona mlivaa mibarakoa? Mbona mlivaa? Nani amekufa kwa ajili ya kukataa kwamba namwamini Mungu ndiye ulinzi wangu na usalama wangu? Ushaambiwa kila kitu lazima tutii, mpaka Magufuli alisema mbona kuna watu walikufa kwa ajili ya imani? Kwa nini watu wa Mungu hamko tayari kufa kwa ajili ya imani? Sema Magufuli wewe dikteta, Magufuli wewe, alikuwa anawapigania nyie na akawafia nyie. Kawafia nyie. Kawafia nyie. Hamkujua, mtayaona, mtayaona. Mtaona. Pita baadhi ya ofisi sasa hivi, pita, wanakwambia hakuna kwa kutupeleka. Sasa hivi watu Zimeshaanza hudumu na anakuhudumia na kucheki hivi, anakucheki. Anajua sasa hivi uwezo alikuwa anawapigania nyie mwanaume. Hasa kinachoitwa kanisa ndicho kimemuua. Nasoma mstari wa 15. Mtamkumbuka. Mtamkumbuka. Mimi si nilikuwa nafanya siasa, kusimama na Magufuli, kusema walau machache aliyokuwa anafanya mema, nilikuwa nafanya siasa. Nimeona sasa hivi hata wakunitukana wamepungua kwa sababu wengi wameanza kujua zile hazikuwa siasa. Magufuli alichokuwa anapinga pale haikuwa siasa, alikuwa anapigania utu, alikuwa anapigania utu wa watu. Sasa hivi hata matusi ya kunitukana mimi sana katika nyimbo nilizokuwa naimba kule nyuma, wewe oga unataka tu upendelewe ili wasajili kanisa, upendelewe kama Yesu alisajili. Wewe kusikia unafanya haya kwa mamlaka gani? Nani aliyekupa mamlaka? Sema mama Yohana alifanya kwa mamlaka gani? Kusajili kali madam limesajiliwa mbinguni, hivi vingine kama ni jela sawa tu. Kwani kusajili nini? Sisi tunasajili kwenye mioyo ya watu. Kwani nafundisha watu kuiba bangi? Kuvuta bangi? Tunafundisha watu kuwa malaya. Kazi si iko wazi, kazi ndio iliyosajili kwenye mioyo ya watu. Na baadhi ya wakuu wa wilaya, baadhi ya wakuu na pasua hapa. Baadhi ya watendaji wengi tu tunapopeleka barua ya kwamba tunaendelea na imani hapa na ibada hapa, wanasema kazi yenu iko wazi. Kwa hiyo kama ni hatua sawa tu, lakini ukweli tumejaribu kufuata taratibu. Nasema hapana, lazima wote mwe mnaibia watu, mwe mnanyang'anya majengo ya watu, lazima wote mwe mnanyanyasa watu. Hii ndio tujue, ndio imani, ndio wokovu. Wokovu lazima mwe mnanyanyasa walio chini yenu. Mimi nikasema no, no. No. Diwaro na liwe. Moga, moga, nataka ndoo hili wakusajili haraka. Haya, he, nimejaribu uwezo, nikasema hila, uongo, uonevu, mimi hapana. Kanisa ni kitu ambacho sio cha kuonea wanaokuwa chini yako, ni cha kuwafanya wafanye kwa uhuru, wajiunge kwa uhuru, waondoke kwa uhuru. Kama ni wachungaji wameanzisha kanisa mahali, waingie kwa uhuru. Akisema tumeshindwana, atoke kwa uhuru, atoke na mali alizochuma, atoke na vitu vyake. Akasema hapana, lazima unyang'anye. Unajua kuanzisha kanisa ni dili, lazima unyang'anye vile vitu. Mimi siwezi, siwezi utapeli, siwezi, siwezi. Jera iko wapi? Jera iko wapi? Jera na inikute. Siwezi utapeli mimi. Nasoma, umeanza kuelekea wapi huko? Huko ndo ambako hataki. Narudi hapa, narudi hapa. Mathayo 24 mstari 15. Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu. Limesimama katika patakatifu. Hii utaiona Wathesalonike wa pili sura ya 2 pale. Korona ilipowaambia tokeni kanisani, ikae yenyewe. Tokeni kanisani, ikae yenyewe, au uvaaji wa kanisani naagiza mimi. Sehemu kubwa iliwatoa kanisani, wachache waliobaki iliyowaruhusu, imeagiza kanisani wavae shindilia, wasiseme Yesu sawa sawa, wavae shindilia. Utaiona hii ili andiko hili utaliona, utalioanisha na Wathesalonike wa pili pale nitakaposoma, ndipo utajua chukizo la uharibifu linasimamaje. Ukija kwenye 666 imesema hapa ndipo penye hekima. Hiyo namba haiji kama namba. Hiyo chanjo unayojua wewe ni chip. Ni kitu kitaingia, kitategemea muda, kina muda kimewekewa. Kuna alama itatokea. Leo hii kile kitu ukipigwa picha tu ina uwezo wa kuscan kujua wewe ni wa kwetu, wewe sio wa kwetu. Qatar hiyo hakuna kuuza wala kununua mpaka uwe umechanjwa, na duka lolote unaloingia lazima akupige picha ama kuscan kwa simu, alafu simu inaonyesha picha hapa kwamba huyu ni wa kwetu, msiwe na shida naye. Si siku nyingi, hata asije na hela, hiyo chanjo tu itakuwa ndo pesa zake. Naongea na watoto Qatar, na watoto karibu dunia nzima, mabara yote, na kila kinachoendelea huko najua. Ninakwambia, nakutajia moja kwa moja Qatar, na nyingine sitaki kutaja. Hiyo imeshafika, hakuna kuingia dukani kununua mpaka uchanjwe. Mpaka uchanjwe. Yesu yuko wapi? Bado hajaja.
Hawajashtuka, hawajayaona, hawanyakue. Kwa nini penye hekima? Hapa ndo penye hekima. Hujua hiyo kitu haita kuja tu 666 tunawagonga 660. No. Nakuja kwa hesabu gani? We sayansi gani? Sayansi gani wenye haraka kiasi hiki? Sayansi gani wenye haraka kiasi hiki? Sayansi gani? Wanakujua chanjo wiki hii, wiki ijayo wameanza kuchanja, mwezi huu, mwezi ujao wameanza kuchanja. Sayansi gani? Hiki kitu kipo miaka 2000 iliyopita. Muda hautatosha ningekusomea maandiko. Waraka wa kwanza Yohana sura 4. Nasema kwamba asiyekiri kwamba Yesu ni Mungu, huyo ndiyo mpinga Kristo. Hiyo ndiyo roho ya mpinga Kristo ambayo mmesikia yaja na sasa ipo duniani. Ipo tangu miaka hiyo. Itokeeje? Ilikuwa inashindwa. Imekuja kutokea penye corona na chanjo. Wanajua ni chanjo ya kawaida, ni maendeleo, chanjo ya kawaida. Fuatilia daktari yoyote wa kweli, sio akina Kigwangalla. Fuatilia daktari yoyote wa kweli. Sayansi ina uthibitisho, inathibitisha kwa miaka 3 chanjo ndio inaipeleka kwa wanadamu mwaka wa 4. Ni wameanza mwaka jana mwishoni, tayari wameshathibitisha. Tumeshakuwa nyani sisi. Wanachojua ni chanjo. Wako kimya, unasubiri kunyakuliwa. Soma haya maandiko. Una corona, una corona. Wewe ndio uliyeumba kukohoa. Acha niwe nakohoa bwana. Na mimi nimekusudia kutokuedit, nitakuwa nakohoa tu. Na una corona na wewe tayari. Tulikuwa tunakohoa tangu tuzaliwe. Tangu tuzaliwe. Na tutaendelea kukohoa tu. Ni kujirefresh. Kuna kitu hakiko sawa, unajirefresh. Mungu ndiye aliyeumba, tukumbwa na wazungu sisi. Asoma anafahamu 16. Ndipo nataka nisome tu yote. Ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani, na aliye juu ya dari asishuke kuvichukua vitu vilivyomo nyumbani mwake, wala aliye shambani asirudi nyuma kuichukua nguo yake. Ole wao wenye mimba na wanyonyeshao siku hizo. Ombeni ili kukimbia kwenu kusio wakati wa baridi, wala siku ya Sabato. Kwa sababu hapo hiyo dhiki hizo ndio hubiria nini hizo dhiki hizo na mateso hayo. Hubiria nini kithiolojia? Mimi nataka nikujie dhiki itatokea wakati baada ya kunyakuliwa, kabla ya kunyakuliwa. Dhiki itatokea baada ya kunyakuliwa, kabla ya kunyakuliwa. Ndio mgogoro wangu uko hapo. Uko hapo. Uko hapo. Kwa kuwa wakati huo kutakuwapo dhiki kubwa ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwapo kamwe. Na kama siku hizo zisingalifupizwa, asingaliokoka mtu yeyote, lakini kwa ajili ya wateule zitafupizwa siku hizo. Hii ni second selection. Kuna first na second selection na third selection. Yaani kuna chaguo la kwanza mtanyakuliwa kabla, kuna chaguo la pili, kuna chaguo. Hiyo ndio mmesoma wapi? Kwa ajili ya wateule zitafupizwa hizo siku, kwa ajili ya wateule zitafupizwa, kwa ajili ya wateule. Wametoka wapi? Wasingekuwa wateule, dhiki hiyo ingeendelea muda mrefu. Kwa ajili ya wateule zitafupizwa. Watatoka wapi? Hapa katikati soma manabii wa uongo. Haya, ngoja nisome kwa sababu hivi ndio wakati watainuka na maajabu mengi, na utaisoma kwenye Wathesalonike. Sikia. Na kama siku hizo zingalifupizwa, asingaliokoka hata mtu yeyote. Mtu yeyote. Lakini kwa ajili ya wateule zitafupizwa siku hizo. Wakati huo mtu akiwaambia, tazama Kristo yupo hapa au yuko kule, msisadiki. Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Wametoka wapi? Hawa wanaoambiwa ni wanafunzi. Watawaambia wakati huo wa dhiki hiyo, dhiki kubwa, watawaambia Kristo yuko kule, Kristo yuko kwenye mafuta, Kristo yuko kwenye maji, Kristo yuko kwenye unabii, Kristo yuko unabii wenyewe wa kihuni, vijana wenyewe wahuni. Kufuatia background, yani nimejaribu kufuatia watatu wanne, unajua kukua kwingi ni kuona mengi. Nimejaribu kufuatia nikaona yani walikuwa wahuni, hata kusikia huyu ni nabii unaona kweli kabisa, kwa sababu mimi nilichokuwa naona si siku nyingi angekuwa mganga wa kienyeji. Kwa tabia zake angekuwa teja au mganga wa kienyeji. Unasikia leo ni nabii, huyu ni nabii. Kufuatia historia za wanaoitwa nabii, nabii, nabii. Nyuma tu hapa Alikuwa ni kijana ambaye bangi sio bangi, pombe sio pombe. Leo unasikia ni nabii. Wakati huo unasikia watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, na watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Wametoka wapi wateule? Waishanyakuliwa kabla ya dhiki kuu. Utanielewa tu. Tazama, nimekwisha kuwaonya mbele. Basi ni wakiwaambia yuko jangwani, msitoke; yumo nyumbani, msisadiki. Kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana magharibi, hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kwa kuwa palipo na popote ulipo mzoga, ndipo watakapotokea tai. Umemaliza? Umeona sasa? Umeona? Nakuja. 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 Sasa hivi Yesu sio katika kitu ambacho unaona, yani wewe utendi dhambi, huishi kwa udhalimu, huishi kwa uongo, bado huna Yesu. Lazima ukatabiriwe miujiza. Yuko kule, yuko kwa nabii yule, yuko wahuni tu wao. Wahuni tu. Kuna nabii sasa hivi. Nabii anachunga kanisa. Sita tu mjini shida. Nabii anachunga kanisa, nabii. Anachunga kanisa nabii. Nabii anakaga milimani mahali wasipo watu. Milimani, akitokea mjini tu ujue ni maonyo makali juu ya uovu. Hii mihuni tu inayokwenda kutabiri utashinda, utashinda, utaweza, utafanikiwa. Mihuni tu hii. Nabii anatabiri mafanikio waovu, anawatabiria maovu nabii. Ndio inayokusanya watu leo wamejaa hapa, kesho wamejaa pale, hawa wanahamia hapa kwa sababu waovu wanataka vya haraka haraka na vya kihuni na vya kiganga. Leo yuko kwa nabii huyu, kesho kasikia katokea yule, kesho yule anakanyaga mafuta, kesho yule anakunywa mafuta, kesho yule anakunywa mafuta, kesho yule. Ndio vinahama tu. Kule wanakunywa mafuta, kule wanakunywa mafuta, kule wanaiba mafuta, kule wanakanyaga, kule wanavaa magunia, kule wanavaa vitambaa, kule wanapokea chumvi, kule wanapokea maandazi, kule wanapokea biskuti, kule wanapokea. Kwani inahama hama tu, inaenda tu kule, inaenda tu kule. Kupoteza yamkini hata walio wateule. 29. Mathayo 24:29. Lakini mara baada ya dhiki, lakini mara baada ya dhiki ya siku zile, jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota zitaanguka mbinguni, na nguvu za mbingu zitatikisika. Ndipo itakapoonekana ishara yake Mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamwona Mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Hii nikiongea hapa hamtanielewa hii. Sema mmoja atakuwa anaima, mmoja ataliwa, mwingine aachwa. Mwingine atakuwa na wamelala, mmoja ataliwa. Ile ilikuwa muwe active, ili muwe active, watu ambao utakatifu mnajitakasa mnapoona dalili za kuondoka. Wengine sisi nasema hivi, kwenye uovu kuna faida gani hata nije nijitakase nikifika kanisani? Yaani mimi tu uovu wenyewe kufanya, uovu wenyewe sifanyi, kwa sababu uovu hauna faida. Uovu hauna faida, yani uovu hauna faida, hauna faida yoyote. Wazee wa kujitakasa anasema mara baada ya dhiki ile, mara baada ya dhiki ile, hata kunyakua kwenyewe haji kunyakua kiwizi, aibe nini? Anamuogopa nani? Alimuogopa Elisha alipokuwa anamtoa Elia. Alimuogopa Elisha. Gari la moto na farasi wa moto likaja likawatenga, likamtoa Elia. Aogope tu mbwa hizi nyani tu, waovu tu, walevi tu hawa, walevi tu hawa, waovu tu hawa. Aogope kumchukua mtu wake aje mwibe. Mbona iliandikwa kwa sababu hawafanya active. Nyie bila kushtuliwa huwa mumwelekei Mungu, bila kushtuliwa, bila kutishwa, bila kutishwa mumwelekei Mungu. Ndo amejaribu, atawatishia, ataleta hiki, ataleta magonjwa haya, ataleta mapigo haya, ataleta vitisho hivi, ataleta hila hii, ataleta uharibifu. Pengine mshtuke na kuta bado mko mnang'ang'ania, hey, baraka za Bwana, utajiri, mali, cheo. Watu vinakujaga tu kwa kufanya kazi. Ngoja nisome hapa. Naye atawatuma, mstari wa 31 sasa. Naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda toka pepo nne, toka mwisho huu wa mbingu mpaka mwisho huu. Naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watawakusanya wateule wake toka pepo nne, toka mwisho huu wa mbingu mpaka mwisho huu. Wakati gani? Mara baada ya dhiki kuu. Soma kuanzia mstari wa 29. Soma kuanzia mstari wa 22. Mwe, Biblia gani mnayosoma? Hujasoma theolojia, sijasoma upumbavu, ndio maana sijasoma. Kwa sababu vitu vingine viko wazi tu hivi. Lina fumbo gani? Unitafutie na theolojia yako, nitafutie andiko moja tu isema kanisa itanyakuliwa kabla liko lizuialo. Liko lizuialo, amekwambia kanisa linazuia. Yuko mtu wako, watu watapinga, watakataa mpango wa shetani. Kina Magufuli wataondolewa duniani, watabaki wengine, chuma cha pua, chuma cha reli. Kuondoka kwa Magufuli, wanasema Magufuli alikuwa Mungu wenu, Ikoskazi alikuwa Mungu. No, Magufuli alikuwa mpambanaji pamoja nasi, kamanda mpiganaji pamoja nanyi. Akifa ndipo hasira ya jeshi huinuka, ndipo hasira ya jeshi huinuka, ndipo wanapojua hii vita kweli, na mpiganaji mwenzetu kaondoka, hii sio ya kitoto hii. Hapa ndipo utaona cheche zikitemwa. Utaona cheche zikitemwa. Hata nikiondolewa kaburi langu litahubiri, litahubiri, usipime. Hapa ndo utakapoona cheche zinatemwa. Tulikuwa tunamtegemea Magufuli, tulikuwa tunategemea Mungu. Magufuli alikuwa mpiganaji pamoja nasi tu. Tumefika hapa kwa mkono wa Mungu. Magufuli katukuta, tunamcha Mungu. Mungu ameshatuponya magonjwa ya macho ambayo sayansi ilikusema watalalia watu miwani mpaka wanakufa, meno alikuwa anatoa ovyo, vidonda vya tumbo, miguu kuwaka moto, sayansi ilishindwa. Tumemwabudu Mungu, Mungu ametoa vile na ametoa vile. Magufuli katukuta juzi tu hapa, juzi tu kajoin upiganaji kwa upande mwingine, kwa nafasi aliyokuwa nayo. Tumtegemea Magufuli, kapigana tu vita yake kwa namna ya moyo wake ulivyokuwa kupigania utu. Humo Mungu akaingiza kusudi lake. Hamkuona hata maana wake, mtauona. Mtauona. Tukaneni sasa hivi, yafanyike majaribio, yaandikwe kwenye magazeti. Tukana, atukanwe Magufuli, mtamkumbuka. Alikuwa anadanganywa, alikuwa anaamua peke yake, alikuwa dikteta. Tukaneni, tukaneni, mtamkumbuka. Mtamkumbuka. Mtajua alikuwa afanyi siasa, mtajua hakuwa dikteta, mtajua hakuwa na kusudi baya juu ya mwanadamu. Mtajua. Mtajua. Mimi nilipokuwa namuunga mkono ilikuwa siasa, nimeacha neno, si ndio? Mtajua. Haujaona ule wimbo Magufuli, umenikingia mauti, umechagua kufa wewe kwa ajili ya Watanzania, kwa ajili ya kanisa. Niimba Juni 2020. Nimekuja kuposti baada ya kufa. Sijaona tusi hata moja, lakini nilivyowimba wakati ule ilikuwa ni matusi mwanzo mwisho. Pengine mtaanza saizi kutukana, sija katika comment nyingi nimeangalia zaidi ya 68,000. Nimeposti juzi, wakati nilipoposti awamu ya kwanza hata 40,000 hamkufika. Mmeanza wachache, wako vijana fulani walipofafanuliwa juu ya nyuma kilichoko chanjo Tukuyu. Tukundo mmoja watu wanajiita Chadema, Chadema kweli kweli. Chadema sisi kuna watu Chadema walipokuwa shika kusudi jema 2015 tuliwapigia tena kwa kuhamasisha kanisani, wakapigiwa Chadema. Walipoona kaja mtu ana kusudi la utu, walimgeukia shetani mazima. Wao ni wazee wa barakoa, wazee wa chanjo, barakoa, chanjo, sanitizer. Wamepigia debe ushetani mpaka ukawaangusha vibaya, na bado wameushikia bango. Mimi sina chama chochote. Mimi Mtanzania, na Tanzania ni alama ya Mungu duniani. Mimi sina chama chochote, ila napinga upumbavu unaotokea kokote, na mpinga yoyote hasa aliye kinyume cha Mungu, hata kama kajificha kwenye uvuli wa siasa. Wathesalonike wa pili kuanzia mstari wa kwanza. Kuanzia mstari wa kwanza.
Utanitafutia sasa wewe andiko lingine linalosema kanisa itanyakuliwa kabla ya dhiki kuu. Mpinga Kristo atakuja baada ya kanisa kunyakuliwa. Atapinga nini? Wakati huo anaitwa mpinga Kristo, mpinga Ukristo, mpinga wa Kristo, mpinga ibada. Nisikilize na kusomea hapa na kusomea, nataka usikilize kwa akili zako za kawaida. Acha za roho, acha za usomi. Nisikilize kwa akili ya kawaida tu. Basi ndugu, tunakusihini kwa habari ya kuja. Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa kwanza. Basi ndugu, tunakusihini kwa habari ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo na kukusanyika kwetu mbele zake, kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu, wala msisitushwe kwa roho wala kwa neno wala kwa waraka udhanio kuwa ni wetu, kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwako. Mtu yeyote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana hiyo siku ya Bwana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi ajiinuae nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Narudia kuanzia mstari wa 3. Narudia, nisikilize kwa masikio uliyoumbwa nayo na Mungu, yalikuwa kamili hayo. Nisikilize, ninuse kwa pua ulizoumbwa nazo na Mungu, sio kwa pua ya karatasi na shindilia mdomoni. Nusa hata harufu yangu, ninachoongea ndo kilivyoandikwa, ndo kilivyomaanishwa. Soma ya kisasa, ya Kiyunani, ya Kiebrania, ya Kigiriki. Soma, maana ni hii hapa. Nisikilize. Nisikilize, narudia kusoma sasa. Nisikilize sasa. Nisikilize na kuokoa mwenyewe, hata kama unaniona nimekasirika. Nisikilize na kupigania wewe, hata kama utachukua hatua mbaya juu yangu, na kupigania wewe. Chukua Biblia yako, soma, hata kama ni ya Kigiriki, ni ya Kisafwa, ni ya Kichaga, ni ya Kiyunani, ni yoyote, soma. Soma, ni ya Kimeru, ni ya Kigogo, chochote unachojua wewe, soma hiyo Biblia. Mtu awaye yoyote, Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 3 sasa. Mtu awaye yoyote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana hiyo siku ya Bwana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi. Mtu wa kuasi huyu ni mtu aliyeplani chanjo hii, ni mtu anayetaka kuitawala dunia anavyotaka, ana msaada wa shetani. Teknolojia imemfanya afanye maajabu mengi, anajiona ni muumbaji. Huyu ni mtu kajificha kwa wataalamu, ni mtu kajificha kwa wanasiasa, ni mtu huyu, ni mtu anataka kuitawala dunia yote. Ndio chukizo la huyu mnyama, utaiona chukizo la huyu. Nimeshasoma na nakurudia tena. Yule mpingamizi ajinuae nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa. Leo hii hakuna cha Muislamu, hakuna cha Mbudha, hakuna cha nini. Alipoambia toka misikitini, toka makanisani, alienda kukaa yeye. Mi ndo Mungu, sayansi ndo Mungu, chanjo ndo usalama wenu. Wezi ukawa salama mpaka ni uchanjwe. Toka we. Hatujafika hapo kwa michanjo yako ya kishetani. Tumefika hapa kwa mkono wa Bwana. Natukana matusi. Kamuulize Yesu. Yalipozidi alimwambia, kamwambie Herode, mwambieni yule mbweha. Nakwambia toka we. Hatujafika hapa kwa chanjo. Jipange kwa lolote. Jipange kwa lolote. Tumefika hapa kwa mkono wa Mungu. Aweza kutuokoa. Hata asipotuokoa, tunafia, tutateswa na kufia mikononi mwake. Ajinuae juu ya kila kiitwacho Mungu. Hakuna cha Allah, kuna cha Yesu, kuna cha nani. Aliposema tokeni misikitini, tokeni kanisani, waitoka. Kasoro Magufuli alisema hatutatoka. Ameondoka mwanaume, kaondoka kiume. Heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa. Hakuokoka, hakuamini, hukumuni wenyewe. Ya kwenu iliyookoka na kuamini ndo Ilishia kutapeli sadaka za watu na mali ya watu. Watu sasa hivi wengi hawasali kwa sababu ya michango makanisani. Ndio ilienda huko mbinguni. Kama na la kwenu nalo lilienda na Magufuli ameenda. Kila mtu anapiga la kwake. Hakuokoka, alikuwa Mkatoliki, hakuamini, unajua wewe na mimi mbele kwa mbele. Hiyo mbingu kama imevamiwa kila mtu basi, kila mtu amekwenda basi. Mimi nakwambia amemaliza kishujaa. Amemaliza kishujaa mwanaume. Amemaliza. Fungeni makanisa, akasema sifungi. Fungeni misikiti, akasema sifungi. Pokeeni chanjo, akasema hapana. Nasoma 3b kama sio C. Hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Hiyo ndio corona. Tokeni makanisani, msikusanyike. Msikusanyike, ikae yenyewe. Mimi hapa lije tangazo lolote, sivai barakoa kanisani. Hapa eneo la kanisa hili, eneo la kanisa hili. Huko nje naweza ikatokea. Niwahi kuvaa wakati fulani, nilienda wizara mambo ya ndani, wakasema lazima uvae, na wakati serikali imeshapiga, ila kwa sababu ulikuwa ulaji, lazima uvae. Nilipiga lile, nakwambia tu kweli, nilipiga lile, nikaingia ndani. Nilipokutana na wahusika kule ndani, nikalitoa, nikamwambia madhara ya hicho kitu. Akasema hapana mchungaji, hii ni nani tu, njaa ya vijana hapo nje, kwa hiyo achana nayo tu, hii wasamee tu, achana nayo, achana nayo hiyo. Eneo hili haitavaliwa barakoa wala kuweka sabuni. Sawa, sababu sisi tuna mibomba kila mahali, vyooni, vyoo viko 7 si 8, kanisa yenyewe na watu hata 100 hawafiki, vyoo vya kutosha kila mahali, kuna mibomba. Na sisi usafi ni jadi yetu, ni tabia yetu. Ukienda vyooni, vyoo visafi, sio kama vya stendi, sio kama vya makanisa, visafi kweli kweli, visafi kweli kweli. Kwa hiyo sisi usafi ni tabia yetu, ndio maana hatujitakasi Roho Bwana anapokuja. Sisi siku zote maisha yetu utakatifu ndo raha yetu. Maana wakali kwenye dhambi kuliko kutoa sadaka. Sadaka inatolewa kwa mtu kwa moyo wa kupenda. Hatuna himizo lolote la sadaka, michango. Na unaweza kukaa mwaka mzima hujasikia mchango wa aina yoyote, isipokuwa pengine wa kujichangia wewe ili ununue nguo za kuvaa wewe na chakula wewe na watoto wako. Sisi sadaka ya kwanza na fungu lako la 10 la kwanza, uhakikishe watoto wameshiba na wewe umeshiba na umependeza na umeoga na uko safi. Mstari wa 5, je, hamkumbuki ya kuwa wakati nilipokuwa pamoja nanyi naliwaambia hayo, na sasa lizuialo mwalijua, yule apate kufunuliwa wakati wake. Lizuialo mwalijua. Magufuli kajaribu, sisi wengine tupo. Tanzania ndo iliyoweka geti, iliyoweka geti mpaka wengine wameshtuka kwa Kwanza michanjo yenyewe wakubwa wachanjwi, wanapigwa viplastiki au wanaingizwa maji. Hawachanjwi, zinachanjwa mbwa mbwa na ngeregere tu za barabarani huko. Ukumwona waziri mkuu Osewe na waziri wa Uingereza wanaingiza kiplastiki, alafu madaktari wanajitahidi kuziba. Papa wenu alipoenda Iraki hapa juzi, anasalimia kwa mikono kwa sababu wanajisahau, wanasalimia kwa mikono, wanaziba na kamera, wanaziba. Ana gloves huyo. Ana gloves huyo. Hicho ni uhuni tu. Amekufa wapi? Amekufa wapi na corona? 7. Maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiaye sasa hata atakapoondolewa. Hehe. Yuko azuiaye mpaka atakaponyakuliwa. Yuko azuiaye mpaka atakaponyakuliwa. Utaona tuwawe uwawe, akina Magufuli hao wameondoka. Hao wameondoka. Yule mnyama ataua wengi wa Kristo. Wametoka wapi kama walinyakuliwa? Ataua wengi. Kifika mahala wenye moyo wa kweli na upambanaji wa kweli wakauawa. Mtaona cheche zake. Mtaona cheche hata atakapoondolea, hata atakaponyakuliwa. Hii ni hata atakaponyakuliwa, atakapoondolewa. Kule haujasikia, hapa haujasikia kwamba ile siku ya Bwana haiji mpaka uje kwanza ule ukengeufu.
Atakapoondolewa. Hapa ndo mstari wa 7 ndo atakapoondolewa, kuna kunyakuliwa, kuna kuondolewa. Kuondolewa ni kufusiwa, kuondolewa na mtu asiyetaka, asiyekutaka. Hapo kuna kuuawa hapo. Kuondolewa na kunyakuliwa ni jambo moja. 8. Hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwapo kwake. Yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake shetani kwa uwezo wote na ishara na ajabu za uongo, na katika madanganyo yote na udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa. Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu wa uamini uongo, ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu. Kunyakuliwa kuko wapi hapo? Siku ya Bwana haiji. Utakuja siku ya hukumu. Siku ya Bwana haiji. Anaongea nao ni Wakristo hawa, ni Wathesalonike hawa, msishtushwe. Ni Wathesalonike, siku ya Bwana haiji. Watu wa Mungu, nitakujia. Nilete andiko linalowashikaga ni hili tu, nimelisoma kwa uchanganuo huko juu. Nilete andiko moja tu. Ndio maana hamuongei chochote, mnajitakasa, mnaondoka. Mpinga Kristo anakuja. Atapinga Kristo yupo wakati mmeshaondoka. Naishi hapa. Muwe na wakati mwema. Wewe nijibu nita.
Dunia inaingia kwenye giza nene ambalo hakuna anayeruhusiwa kuamua juu ya maisha yake. Sasa juu ya maisha yako kutamuliwa na wataalamu na kila watakalosema, hakuna wa kupinga. Hakuna cha ninamu cha Mungu, hakuna cha sayansi ilishindwa kuondoa matatizo mengi. Sasa ni mwendo wa mlimoja. Wanasema munasema Mungu ashindwi, lakini mbona munakufa? Utadhani sayansi yao, watu wao ndo hawafi. Mungu ashindwi, hata tukifa wote tunaomtumaini bado anabaki kuwaweza kuokoa. Tumtegemea baba zetu walikufa, lakini bado waliendelea kusema Mungu anaweza kuokoa. Sio kwamba tunasema Mungu anaweza kuokoa basi waliomtegemea hawakufa, walikufa, lakini Mungu anaweza kuokoa. Aliye tabibu wetu tunaomtazamia, aliyetufikisha hapa, aliyetufikisha hapa, aliyetuponya kuliko sayansi, hata bado tutamtegemea. Hata tukifa wote tunaomtumaini tunarudi ni kwake. Hakuna mtu utakayekaa milele hapa. Shabikia chochote, furahia mateso na maumivu ambayo watu wa Mungu tutayapitia kwa kitambo. Kama hamuna makusudi mengine katika vitu mnavyosema kujikinga, kuna shida gani kulazimisha wengine badala ya wewe kujikinga mwenyewe?
Ukijikinga unaogopa nini tena? Kwa yule ambaye hajajikinga, mjue tu muna jambo lingine nyuma ya hicho munaita kujikinga. Najua huu ndio wakati ulioonywa na Roho kwamba itatokea dhiki ambayo kabla yake haijakuwepo. Sasa unasikia hamuna kununua wala kuuza mpaka uchanjwe.
Katika baadhi ya nchi imeanza hiyo.
Mungu waweza kutuokoa, hata usipotuokoa tunafia mikononi mwako.
Aweza kutuokoa, hata asipotuokoa bado atabaki kuwa Mungu.
Anaweza bado, aliyetutoa mbali, aliyetuponya hivi, hata
Aweza kutuokoa, aweza kutuokoa, hata asipotuokoa bado atabaki kuwa Mungu.
aliyetuponya baada ya madawa kushindwa, aliyetuponya baada ya sayansi kushindwa,
Aweza kutuokoa, aweza kutuokoa, hata asipotuokoa bado atabaki kuwa Mungu.
hata haweza.
Aweza kutuokoa, aweza kutuokoa, hata asipotuokoa bado atabaki kuwa Mungu.
Ametutoa mbali Baba, lakini bado ametutoa mbali.
Aweza kutuokoa, aweza kutuokoa, hata asipotuokoa bado atabaki kuwa Mungu.
Yesu Mesia, hata kama wengine wamekufa, walisema ashindwi, hao sio wa kwanza.
Aweza kutuokoa, aweza kutuokoa, hata asipotuokoa bado atabaki kuwa Mungu.
Haleluya, haleluya. Baba zetu walipokufa wengine
Aweza kutuokoa, aweza kutuokoa, hata asipotuokoa bado atabaki kuwa Mungu.
walisema anaweza. Hawakuhesabu wangapi wamekufa, hata sipotuokoa. Yehova Shama,
Aweza